Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Bunge la Congress nchini Marekani limemuidhinisha Joe Biden kuwa rais mteule wa 46 wa Marekani pamoja na Kamala Harris kama makamu wake. Bunge hilo liliwaidhinisha wawili hao kwa kura 282 huku wabunge 138 wakipiga kura ya kupinga matokeo ya jimbo la Pennsylvania. Kwa maamuzi hayo, Biden ataapishwa Januari 20. Kura za wajumbe zilithibitishwa baada ya mabunge yote mawili, lile la uwakilishi na lile la seneti, kukataa pingamizi kuhusu kura zilizopigwa katika vituo vya jimbo la Pennsylvania na Arizona. Watu wanne akiwemo mwanamke ambaye alipigwa risasi wamefariki dunia nchini Marekani kufuatia fujo zilizotokea baada ya wafuasi wa Rais Donald Trump kuvamia bungeni wakitaka Trump abaki madarakani kwa madai kwamba ameibiwa kura. Rais wa zamani wa Marekani Barack Obama amesema kitendo cha wafuasi wa Donald Trump kuvamia bunge na kufanya fujo ni fedhea na aibu kubwa kwa taifa hilo, lakini amesema hajashangazwa na hatua hiyo kutokana na tabia za Trump, hasa alipokataa matokeo ya uchaguzi. Wito mwingine ukatolewa na rais mteule wa Marekani Joe Biden ambao umemtaka Rais Trump atoke hadharani awatulize wafuasi wake ambao wamevamia bungeni na kufanya fujo wakishinikiza Trump abaki madarakani kwa madai kwamba ameibiwa kura. Rais Donald Trump kwa upande wake amewataka wafuasi wake walioandamana wakimtaka abaki madarakani kwa madai kwamba ameibiwa kura warejee majumbani kwao, lakini katika ujumbe wake huu wa video amekazia kuwa uchaguzi ulitawaliwa na wizi. Amesema, najua mnaumia, naumia pia, ila tunataka amani. Kwa mujibu wa taarifa iliyotufikia ni kwamba akaunti za Donald Trump za Twitter pamoja na Facebook zimefungwa kwa muda. Hii ni Elikunda TV.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.